بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Mashaallah, Allah akuzidishie ustadhi. Haya, leo tulisema mada, je, Mungu wa wengine wamesulubiwa hakusulubiwa? Na ujue kama Mungu wako amesulubiwa duniani huna Mungu, na kule mbele huna Mungu. Na wakaribisha hawa lokole. Dakika ni 10. Dakika ni ngapi? Set time yako, dakika ni 10, uje ukufuru hapa. Haya, nani mwalimu wa kilokole? Anayetoa mada ni nani? Mimi najua mko. Acheni kubabaika. Haya, wacheni kubabaika. Leo muje muwe Mungu wenu. Naona tuko na mandugu zetu wa Kikristo ambaye ni Wasabato, maana yake wanaitwa SDA. Jana walikuwa wanatuambia Mungu wao ni Yesu, na leo pia wanaua. Tuone huyu Mungu aliyekufa atatusaidia au atasaidia wao. Tujue leo Mungu wao alikuwa jana, leo naye atapelekwa msalabani. Asante sana. Haya, ndugu mlokole, nakupatia maiki, ujieleze jina lako, dini yako, dhehebu yako, alafu mada unaanza moja kwa moja. Uko na dakika moja. Karibu sana.
Asante, tunashukuru sana kwa muda.
Tumekuwa tukiomba sana. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa John Junior, mimi nakaa pale Ruben, lakini hawa ni marafiki zangu sana. Kabla hatujaanza, kuna ndugu zangu pale, kuna Okoth pale, anaweza kujitambulisha tu. Mike kwa hapo.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasalamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi.
Amen.
Kwa majina naitwa Alfatsar Argon Sokot. Barikiweni.
Kuna mwingine hapo nyuma yake pia, aseme jina.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na kuna msomaji hapo, wacha ajitambulize tuanze.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Jackson Muturi. Kwa jina lingine Yusufu.
Asante. Timotheo wa kwanza 2:1.
Timotheo wa kwanza
2:1.
Imeanza hivyo.
Naam. Anaweza kuanza.
Wa kwanza 2:1 inasema hivi, inasema basi kabla ya mambo yote dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Naam. Naam. Ehe. Basi nataka na sala. Naam. Ehe. Zifanyike. Tunaomba Wakristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru sana jioni hii. Tunakushukuru maana umeweza kutujalia nafasi kufika eneo hili la hazina. Tunaomba ya kwamba uzungumze na watoto wako ambao unawapenda na zaidi watu mbaki mfalme uweze kutuandaa zote, kwa sababu unarudi mara ya pili. Tamalaki kwenye kusanyiko hili, kila mmoja ambaye ananisikiza asikie sauti yako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina. Mwalimu, leo tunaangalia, je, Yesu alikufa ama hakufanyaje?
Naam. Hakufa.
Na hii mada mwalimu inatoka Qur'an 4:157.
Naam. Qur'ani
157.
4:157.
Teremka. Naam.
4:150.
Na saba.
Inasema hivi. Inasema na kwa ajili ya kusema kwao
Ehe. Sasa nataka watu wasikize, maana kuna mtu atakuja kusoma kwa ajili ya kusema kwao.
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Kwanza sikiza, kuna watu ambao tulia, tulia msomaji. Kuna watu ambao wanasema wameua Masihi Isa.
Naam, mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, bali hawakumuua,
Endelea, endelea. Mbali hawakumuua. Sikiza andiko mwalimu, eh? Andiko limesema hao watu hawakufanyaje? Andiko halijasema kwamba Isa bin Mariam hajafanyaje mwalimu?
hajauawa
Hajakufa. Sasa teremka na andiko, wala endelea.
wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamjana Isa.
Bali sasa sikiza habari mwalimu, sikiza habari. Tulia, tulia, naomba unifuate.
Naam,
Unasikiza vile wanasema, watakuja waseme ya kwamba walibabaishiwa nani? Mtu mwingine, na wataenda Yohana huko, hatutawafuata. Lakini kwa sababu sisi mwalimu tunataka kufunza, nataka unisomee kitabu cha Wakorintho wa pili 13 aya yake ya kwanza.
naam. Wakorintho wa pili.
13 aya yake ya kwanza. Naam.
Naipata mwalimu.
Naam.
13 ya kwanza.
Naam.
Hii ndiyo mara ya tatu
Hii ndiyo mara ya tatu
ya mimi kuja kwenu kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu,
Endelea. Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu, kila neno lifanyeje?
kila neno litathibitishwa.
Sasa shahidi wa kwanza mwalimu, kuonyesha ya kwamba Yesu Kristo ni hakika amekufa.
Naam,
Tunamuuliza Yesu Kristo mwenyewe, si ndivyo hivyo?
naam.
16:22 Mathayo.
Mathayo
16:22 Mathayo.
inasema hivi 16:22 inasema hivi, Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasa Bwana, haya hayatakupata.
Naam. Teremka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, endelea, endelea.
Akageuka akamwambia Petero,
Sasa Yesu anageuka anamwambia Petero,
nenda nyuma yangu Shetani, huu kikwazo kwangu, maana huyawezi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
endelea. Ehe. Endelea. Endelea.
Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake,
Wakati huo sasa, sikiza Yesu anawaambiaje? Yesu anawaambia wanafunzi wake,
mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane ni mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate.
endelea, endelea, ehe, endelea.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake.
Naam. 28 mwalimu.
28 inasema hivi, amini nawaambieni,
Naam. Amin amin nawaambieni,
pana watu
Miongoni mwa hawa,
Wasimamayo hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapomwona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake.
endelea. Naam, endelea. Teremka. Endelea.
Imeisha mwalimu.
Sasa mwalimu, kuna mambo ambayo Yesu anasema ya kwamba imempasa kuyatimia au imempasa kuyafuata ili watu wote waelewe.
Naam.
Mwalimu, Yohana 19 aya yake ya 17 mpaka 20.
Naam. Yohana.
Naam, 19 anza 18 mpaka 20.
Yohana 19 18
Naam, mpaka 20.
Inasema hivi 18 mpaka 20 inasema,
Ehe. Naam.
nitasoma kama ilivyoandikwa, inasema hivi: wakamsulubisha huko,
Naam. Sasa sikiza vizuri mwalimu, unajua wengine watakuja kusema kwamba Yesu hakufanyaje?
naam, hakusulubiwa,
Sasa sikiza watu wote wa Kristo kwa Waislamu wakamsulubisha huko wapi?
na wengine wawili pamoja naye.
Sasa naomba kwanza na mwenzake aje, wanamsulubisha huko, mna wawili miongoni, njoni kwa haraka bana, na Mkristo mmoja akuja hapa, watu waelewe, wakuwe watu watatu hapa. Mzee kuja bana, mzee kuja hapa, mzee kuja bana,
Anaogopa kusulubiwa.
Ameogopa.
Hatari.
Mkristo mmoja akuja hapa. Mwalimu soma, nitajiweka katikati sasa.
Inasema hivi, wakamsulubu huku
Naam. Wakamsulubu huko
na wengine wawili pamoja naye,
na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku.
mmoja huku na mmoja huku, na Yesu
Rudia andiko, na Yesu.
katikati,
Kwa hivyo Yesu alikuwa msalaba wa wapi?
katikati,
Kwa hivyo Yesu aliwekwa wapi?
katikati msalabani.
Shukuruni sasa. Wakristo mtu akikataa mtaelewa tu. 28 aya yake ya 3 na 4 Mathayo.
28
Naam, 3 na 4 mpaka 5 Mathayo.
inasema,
28 samahani, anzia 3 mpaka 5 Mathayo.
Mathayo 3 inasema hivi, na sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji, na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Naam. Teremka. Endelea. Endelea. Naam. Endelea. Endelea.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Aya akawaambieje? Endelea. Endelea. Naam. Mnamtafuta Mwalimu, rudia tena, mnamtafuta Yesu aliyefanyaje?
Aliyesulubiwa hayupo hapa,
Endelea na andiko. Yesu hayuko kaburini, maana anafanyaje?
kwani amefufuka kama alivyosema.
Kwani naam. Kama alivyosema mwenyewe.
Njooni mkatazame mahali alipolazwa.
Ufunuo wa Yohana 1:17 napo kaa.
Ufunuo
Wa Yohana 1:17.
wa Yohana 1 inasema hivi, 1:17 inasema, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
17. Asante. Inasemaje? Nami nilipomwona. Endelea. Teremka.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza
Endelea. Naam. Usiogope Yohana. Mimi Yesu ni wa kwanza na wa mwisho katika wafu.
na wa mwisho.
Maliza vizuri.
Inaendelea kusema, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa,
Naam. Sikiza kauli ya Yesu mwalimu, Nilikuwa nimekufa na sasa
mimi nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele.
Bwana Yesu asifiwe msomaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu alikuwa amekufa na baada ya siku tatu amekwisha fanyaje?
Amina.
Andiko mbili za mwisho mwalimu, Warumi 6 aya yake ya 9.
Amefufuka. Warumi
Na kwanza fungua Wakorintho wa kwanza 15 aya yake ya 3. Warumi 6 aya yake ya 9.
6:9 nasema hivi,
Naam. Naam.
inasema tukijua ya kuwa Kristo
Naam. Sikiza habari, tukijua kwamba Kristo
akiisha kufufuka katika wafu
akiisha fufuka katika wafu hafi tena, wala mauti
hafi tena, wala mauti haimtawali tena.
haimtawali tena. Mwalimu, 15 aya yake ya 3 wa Korintho wa kwanza.
Naam. Wakorintho wa kwanza
Naam, ndio hiyo hapo.
15
Inasemaje? Soma.
3 inaendelea inasema kwa maana aliwatolea.
Naam. Kwa maana naam, Wakorintho wa kwanza 15 aya yake ya 3.
Ndio hiyo mwalimu, inasema ya pili, na kwa hiyo mnaokolewa ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure.
Anza yake ya pili. Naam. Na kwa hiyo naam, endelea. Endelea.
Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu
Kwa maana endelea. Endelea. Ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu wote, na ndio maana wengine wanakataa. Teremka.
kama yanenavyo maandiko.
Kwa hivyo maandiko ndio yananena Yesu amekufa jamani,
Sio John.
sio sisi. Asante, tumewachia sekunde 30.
Andiko zimeisha, pole sana.
Uko sawa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Sitachukua muda mwingi. Naona yule mtoto ameongea tu, lakini hajatuambia Yesu alikufa siku gani. Namkaribisha mwalimu wetu, ustadhi wetu Samir. Naona huyu ni kijana mwenzako, hebu mnyoroshe kidogo. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Waislamu.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alafu ya mchungaji, na hii salamu yako 16:16 Warumi.
Inasema 16:16 inasema salimianeni kwa busu takatifu.
Oya, mchungaji. Ametoa andiko 4:157 Qur'ani, enda huko.
4:157 Qur'ani inasema, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani Nabii Isa.
57. Wala hawakumsulubu bali Unaona amesema ati sasa kwa sababu hiyo andiko inasema hawakumuua inamaanisha hakukufa. Nani amesema? Wewe cheki, enda 3:53 54 3:53 Qur'ani 54 Qur'ani.
3:54 Qur'ani 3:54
Fanya haraka bana. Suratul Imran.
Suratul Imran 54 inasema
Anza na 54.
na Mayahudi walifanya hila na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
Akafanya nini? Endelea, endelea.
Inaendelea kusema na Mwenyezi Mungu ndiye bora wa kupindua hila za watu wabaya.
Sasa kama hawakumuua ni Wayahudi hao watu ulikuwa unaulizia wenye hawakumuua ni Wayahudi. Umejibiwa. Tupeleke Biblia 15:14 wa Korintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 15:14. Nafika nasema
15:14, fanya haraka.
imefika 14. Inasema tena kama Kristo hakufufuka basi kuhubiri kwetu ni bure.
Ni bure. Kama Kristo hakufanya nini?
Hakufufuka.
Kama Kristo hakufufuka, wacha tuwathibitishie Kristo hakufufuka.
Na mwalimu.
Ama hata hakukufa. Tupeleke 15, endelea, endelea.
Inaendelea kusema 15. Naam. Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu. Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Yesu Kristo.
Alafu akatoa Warumi, kitabu cha Warumi akisema Kristo alisulubiwa.
Ya kusema alimfufua Kristo ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawakufuru.
Hakumfufua Oya, enda mbili. Oya, enda Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 2:8. Haraka haraka.
Timotheo wa pili 2:8.
Ametoa andiko mingi za Paulo, Paulo, Paulo. Paulo ndiye anasema, si Yesu.
2:8. Mkumbuke Yesu aliyefufuka katika wafu.
Mkumbuke nani?
Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, na uzao wa Daudi kama inavyonena Injili yangu ya Paulo.
Alafu Injili ya nani? Paulo, huyo ni Paulo, huyo si Yesu bwana.
Yesu na
Mwandishi. Enda 12:38 Mathayo.
12:85 Mathayo
Acha tumtengeneze huyo.
12:88. Hii hapa inasema 88. 80 40 30.
Lema 38.
Inasema hapo baadhi ya waandishi na Wafarisayo wakajibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
Wakajibu wakasema, ishara kwako.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa chafuata ishara, wala kitapewa ishara hiyo ishara
Wala haitapewa ishara ya nabii.
ya nabii Yona.
Ngoja ngoja, akikuja hapa atuambie hiyo ishara ya Nabii Yona ni gani? Ishara ya Nabii Yona. Nabii Yona na ishara yake ni gani?
Naam mwalimu.
Alifaa akufe vile alimezwa na samaki lakini hakufa.
Akufa.
Endelea, endelea, endelea chini.
Endelea kusema 40, kwani kama vile Yona aliyekuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa katika siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Siku tatu katika moyo wa nchi. Yona alikuwa vipi katika tumbo la samaki?
Hakuwa amekufa, hakuwa amekufa.
Alikuwa hai ama alikuwa amekufa? Na Yesu amesema kama vile nani?
Yona.
Kama vile Yona. Na amesema siku ngapi?
Na tatu tatu.
Na kuna siku ngapi? Yesu aliingizwa kaburini ngapi kwa mujibu wa Biblia? Friday usiku, Good Friday wanatuambianga, si ndio? Akaingia Friday usiku, hiyo ni siku moja. Saturday mchana, Saturday usiku, Sunday asubuhi hayuko.
Hayuko.
Hayuko. Sunday asubuhi alienda wapi bwana? Yesu sasa hakuna Good Friday, Easter Monday ni nini?
Hayuko. Wewe hamna. Naam mwalimu.
Tupeleke Marko 15:21.
Marko 15:21.
Anauliza, na wewe mwenye alisulubiwa, mwenye alifananishiwa ni nani? Tena tumuonyeshe.
15:21 Marko.
Unasemaje?
15 imefika.
Haraka haraka.
Nasema wakamshurutisha,
Anza 25, 15 21 mpaka
inasema wakamshurutisha mtu,
anza juu, anza juu.
nasema mwalimu ndio ni hapo,
20, anza 20.
inasema hata wakiisha kumdhihaki wakamvalia vazi ya rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe, wakamchukua nje ili wamsulubishe.
Nani huyo?
Yesu.
Anza juu.
18
21. 21 mwalimu.
Chini.
Chini.
Nasema wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashambani, Simoni Mkirene, Mkirene, baba ya Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake wake.
Nani huyo? Simioni nani? Alafu auchukue msalaba wa nani? Endelea.
Inaendelea kusema, wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee.
Asipokee.
Wakamsulubisha, wakamsulubisha Mkirene.
Wakamsulubisha nani? Simoni Mkirene, sio Yesu Bwana. Yeah. Peleke 18:20 Ezekiel. Wanasema Yesu kabeba dhambi zao wapi?
18 20 Hii hapa.
20 Ezekiel. Ezekiel.
Wewe itendea dhambi ndio itakayokufa.
Cheki wewe. Wewe ndio umetenda dhambi, wewe ndio utakufa. Hakuna Yesu anakufa kwa dhambi zako. Endelea.
Unasema wewe utendea dhambi ndio itakayokufa. Mwana hataichukua uovu wa baba yake,
Mwana hatachukua uovu wa babake, wala
wala baba hataichukua uovu wa mwanawe.
wala atachukua uovu wa mwanawe.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Amesema sasa hao anasema Yesu akufa kwa dhambi zao na hakuna mtu anakufa kwa dhambi za mwingine.
Amna.
Tupeleke Yeremia 17:5.
17:5 Yeremia inasema 17:5 nimefika. Inasema Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu.
Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, kama vile mimi namtegemea Yesu. Endelea, endelea.
Inaendelea kusema na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Amemwacha, mnamwacha Bwana, mnamtegemea Yesu na mtakuja mseme Yesu si mwanadamu. Tupeleke Timotheo wa pili, 2:5, 2:5, haraka haraka, wewe ya mwisho.
Timotheo wa pili inasema
Timotheo wa pili 2:5.
2:5 niko inasema hata mtu akishindana katika mchezo la asha wa kwanza 2:5 anasema kwa sababu Mungu ni mmoja,
Hapana. Timotheo wa kwanza. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, Kristo Yesu, mwanadamu na mwanadamu mwanadamu.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, yaani Kristo Yesu. Mwanadamu.
Imeisha.
Imeisha ama nitoe moja mwisho?
Bado.
Tupeleke Mathayo 28 mara moja. Hapo nataka uende haraka niandike 4. Haraka.
Mathayo 28
Yesu kafufuka, tupeleke.
28 inasema moja.
Fanya haraka.
Hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Na nani Acha hapo. Twende Luka 24. Ni nani na nani? Mariamu Magdalena na Mariamu wa nani? Wa watu wawili walienda kuangalia kwa kaburi la Yesu.
Luka 24 anasema hata siku ya kwanza ya juma ilipopambazuka, 8 nasema 8 nasema wakayakumbuka maneno yake.
Enda 8:8. Angalia chini, hawa
Akisema wakaondoka kaburini.
wanawake ni akina nani?
Ni moja, tuanze moja.
Aushenze moja hapo tu.
Ndio kusema wakaondoka kaburini, wakarudi wakaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo yao yote. Hayo tutaendelea baadaye.
Ya Allah kuzidishie ndugu yetu, na ni siku yake ya kwanza kusimama na kupiga mada, ni mara ya kwanza huyu kijana. Wewe mlokole, kila siku unapiga mada kanisani na barabarani, lakini huna lolote umetoa. Unaonyeshwa ndani ya Biblia Yesu hakufa, na wewe unang'ang'ania amekufa. Sasa kama amekufa jana alikuwa Mungu wako, ina maana leo Mungu wako alikufa? Jamani, maskini ya Mungu. Haya, njoo ulalamike dakika 5 hapa.